Gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Wema Sepetu.
Yep.
Kabla tujaongea chochote, hebu tusikilize kwanza hapo kidogo.
Semwa na mengi sana, nimesakamwa kupita kiasi. And I think it's about time you get to hear my side of the story, my truth. Nimesemwa na mengi sana, nimesakamwa kupita kiasi. And I think it's about time you get to hear my side of the story, my truth.
Huyo ndo Wema Sepetu. Anasema amesemwa na mambo mengi sana.
Amesakamwa na vitu vingi sana. Ha? Amesema sana huyu ana tabia hii.
Huko watu ndo ile amekatwa tumbo. Wema Sepetu ameposti waganga na amefirisika.
Na
Wema Sepetu sasa hivi anapumulia mashine kwenye pesa, hana mchongo.
Wema Sepetu amezulumu hela. Kwa si ndo si issue kubwa sana.
Amezulumu hela. Jana ile issue ya kampuni.
Nahisi ndo maana DM ameamua kuja ametumia hiyo sasa kujibu, atumie fursa kama naweza nikapata pesa nisimulie story kuhusiana na hilo swala zima, kwa sababu hadi Mange Kimambi aweza kumchora akisema kwamba Wema Sepetu, mimi mwenyewe nilikutumiaga nywele zangu zile weaving, unitangazie, yani nilikupa uvae, lakini wakikuuliza watu useme kwamba au kisha post picha useme kwamba utoe shout out kwamba nashukuru sana dada Mange Kimambi weaving.
Nini wigi? Weaving au wigi?
Weaving.
Weaving. Weaving tofauti na mawigi. Sisi ndugu yangu, sisi hata wake zetu hawavai.
And kwa manake Wema na watu ambao ni kampuni la inaitwa Viva Serenity nchini Kenya, liliweza kumsaidia kuweza kumfanyia hiyo surgery kwa kumpeleka India na kumrudisha ili apungue unene, ila issue kubwa ilikuwa ni makubaliano kuwatangaza wale watu, lakini yeye hakufanya hivyo hata siku moja, na akaja kujitangaza kwamba ametumia vidonge.
Ili akonde. Sawa. Sawa.
Umeona sasa, kumbe ni kampuni imemsaidia na yuko mwaka 2018 mpaka sasa hivi hajawahi kupokea simu zao, na walikuja Tanzania kumtafuta akamute, si alienda Morogoro, si alienda wapi, akatulia kabisa huko, baadaye akawa amerudi tena.
Kumbe ni kampuni imemsaidia. Sawa bwana, hawa wanakuaje hawa?
Unaona, kwa hiyo wakawa wanalalamika. Hizo ni tuma ambazo nilienda kwenye page yao, kwenye page ya hao wahusika wakina wa Viva, nikakuta umeweza kuposti mambo mengi sana ambao anamuelezea Wema Sepetu, ukionyesha mpaka na video na saini mkataba vitu kama vile, na akapima kipindi hicho alikuwa ni mnene kilo 106.
Sawa kabisa.
Kwa hiyo alikuwa amesimama pale kwenye mzani anapima kilo 106, wenyewe ndio wakaenda kumpunguza, kumfanyia surgery vitu kama vile kwa lengo la kuja kwa promote. Lakini sasa wameweza kumwataka wakitaka alipe pesa yao, hawataki tena si ni nini kutangaza biashara, ila wanachotaka ni pesa ni milioni 2.5 zaidi za Kikenya, milioni 2.5.
Walipe pesa yao. Shilingi ngapi ilikuwa?
So kwa ukifanya ukibadili kwenda kwenye pesa ya Kitanzania ni pesa nyingi sana kiukweli.
Pesa kubwa sana, pesa kubwa sana. Pesa kubwa sana.
Kwa hiyo Wema ana deni kubwa
Ndio maana sasa anasema kwamba anataka kuelezea sasa ukweli ni upi.
kweli.
Sasa baada ya Wema Sepetu bwana kuwa ameposti hicho kionjo tulichokusikiliza hapo, akaja akasema ukweli wake huwa atauelezea kwenye Wema app ambayo inapatikana kwenye App Store, kwenye Play Store.
Okay.
So kama unataka kuidownload basi unaenda huko na download. Huyu hapa akasema kwamba kwa nini unaweka kwenye app ya kulipia? Weka YouTube bwana.
Waone
Uone. Huyu hapa mwingine sasa kwamba we naye kila siku sakamu wewe tu una nini? Jiulize kwanza, we mwenyewe ndo tatizo labda. Unasema kwamba tena wanavyokusema roho inaniuma mimi, acha tu. Sasa kwamba wewe kila siku unasema it's about time. Anasema sijui time hiyo ipi itafika lini. Sasa kwamba na truth gani tena dada, wakati mambo yako yote yapo open kama bahari. Eti ukweli upi tena dada?
kwamba ukweli upi, unataka ukweli gani tena? Unataka uongee ukweli upi wakati watu wote stori zako za maisha wanazifahamu?
Sasa kwamba umefulia wewe kuanzia mwili hadi maisha, chikonda wewe.
Jamani, Wema na kazi ndo ukweli kuambia ni kwa nini unamsakama hivyo Chikonda nini.
Jamani. Ndio ukweli ambao nataka kuelezea. Watu wanamuita chikonda, watu wanamsakama.
Nimesema kwa mambo mengi sana. Anakuja kuongea ukweli, labda anaweza kwambia sasa hivi ni Mungu amemsaidia ni mjamzito.
Sasa kwamba mimi nitaendelea kupambana kila hali dadangu. Huyu mwingine anasema kwa okay, anasema kwamba mimi nitaendelea kukupenda kwa kila hali dadangu. Sasa kwamba safi sana, naona umekuwa sasa. Kwa sasa kwamba tupo tunasikiliza saluti tu, ni mwendo wa saluti. Mambo ya true story waelezee huko. Kwa sababu kwamba kalipe hela za watu wewe, watu wanakudai, unaanza kuja na ukweli gani?
Nataka kuelezea kitu gani?
Huyu mwingine anasema kwamba tena sana, kwa sababu kwamba ulitoroka na hela yetu.
wa Kenya. Huyu mwingine anasema kwamba, anasemaje huyu? Anasema kwamba au una mimba.
Huenda ndio kweli anakuja kuelezea. Huenda anaweza kawa ni mjamzito akaja kuelezea ukweli kwamba jamani, mimi Mungu amenisaidia nimepata hiki na hiki. Kwa hiyo kama ni changamoto ya kumsema watu wanamsema, ameamua kuigeuza kwa fursa kwamba kwa sababu sasa nikisema natoa jibu, nikiweka kwenye application yangu watu watakuja waangalie wasikilize vitu kama hivyo.
Huyu mwingine anasema kwamba jiulize kwanza wewe mwenyewe, wenda ndo tatizo labda. Huyu mwingine anasema kwamba kapate majibu kwanza, usituchoshe, application ina majibu yote, nenda ukadownload.
Timu Wema hao. Okay.
Huyu hapa mwingine anasema kwamba asisemwe kwani yeye ni nani? Kwa sababu kwamba kafe huko, hatuhitaji mahaters hapa. Mwingine anasema kwamba naona umetumwa wewe. Anasema kwamba tokea kate utumbo na akili wakabeba kabisa.
Watu na mambo.
Jamani.
Kuna mtu niona anaandika kichekesho.
Ila kwa kweli hao unakuta mtu ametulia labda ila ameshibeti ndio anapata ujasiri wa kutukana mtu hata bila kosa.
Okay. Kana bila atakosa. So unajua yani ni mahaters wale ambao wanakuwa wanakuchukia, hawakupendi. Sasa wakiona wakipata skendo mbaya ya kwako wanafurahia sana, wanasema hey, hapa tumemkamata. Kumbe tabia ina hii na hii. Kwa kama hii skendo ya Wema Sepetu ya kwamba alizulumu pesa, hiyo ni skendo ambayo sio nzuri kiukweli. Mange anamwambia lipa pesa ya watu au ufanye kuwatangazia tu, yani wakubali kwamba ulikosea na uanze kuwatangazia, urudi tu kama jamani kwa gani hivi, lakini muda umeenda miaka mitatu sasa.
Miaka mitatu.
Miaka mitatu ulizinda Kaona wenyewe walikuwa wapi mpaka sasa ndio wanakuja Mwezi wa 7 leo tumeanza, leo tumesema tumeanza saa mwaka, nusu ya mwaka tumeshaimaliza, tumeingia nusu ya mwaka nyingine, kwenda kumaliza mwaka 2000.
Tunaelekea wanne. Leo tuko mwezi wa 7. Asifi tunasema tuko mwishoni mwa mwaka.
Tumeanza nusu ya pili, sio mwishoni ndugu yangu. Mwishoni parefu.
Sasa tumeshamaliza nusu, maana yake sasa tuko mwishoni.
Nusu ya pili ya mwaka. Mwishoni mwezi wa 11 wa 12 huko. Mwishoni parefu. Zile siku kwanza zile tu kufika kule hizi miezi ambayo siku ambazo zimebaki kufika mwisho wa mwaka.
Wanasema hata ikibakia ikifika hata tarehe 20 mwezi wa 12, zile siku 10 aga ni ndefu sana.
Sio hizo tu yani, tarehe 30, tarehe 31 saa 5 na dakika 49, kasoro dakika 11 kwenda mwaka mpya. Parefu sana hapo ndugu yangu. Parefu sana.
Zile dakika 10 zile.
Parefu sana. Parefu sana. Watu wengi wana mauti yanawakuta, wanatangulia mbele za haki, vitu kama vile. Kwa hiyo ni safari ndefu sana ya maisha.
Huyu hapa mwingine akasema kwamba kama unajijua kwamba kama unalijua hilo umekuja kufanya nini kwenye peji yake. Anasema umevaa na ushungi alafu unaongea pumba kama hii. Huyu hapa amemwambia huyu aliyesema kwamba jiulize kwanza, labda wewe mwenyewe ndo una tatizo. Huyu hapa mwingine anasema kwamba wewe mbuzi kweli kweli, kwa hiyo shungi ndio tiketi ya kuingilia peponi. Huyu hapa mwingine anasema kwamba anasema kama unajua sio tiketi usinge kuwa kimbelembele cha kuhukumu wengine. Kila jambo lina mwisho wake bwana. Anasema unavyofanya yatakurudia mwenyewe, wewe au kizazi chako chote. Kwa sababu kwamba usinipangie vya kukomenti. Hujaninunulia simu wala hujanitilia bando, ushindwe. Mwingine anasema kwamba sikupangii na wala sina mamlaka ya chochote ulichonacho, ila kaa ukijua dunia ni duara na unayofanya huwezi kujua, huenda siku moja akakudondokea. Kwa sababu kwamba ungekuwa mzuri kama Wema Sepetu, sijui ingekuwaje. Maana hapo ulipo wivu na kupelekesha kama gari la mkaa na ulivyo mbaya sasa.
Tayari.
Weka komenti yako hapo chini na sitapita nao, na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.